Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yes, hello my people. Bwana Ayubu amepiga simu akasema amefika pale chini, nikasema ni sawa, wacha tuwashe kamera tusikie. Niko hapa bado na Madam Ruth, tumeongea vitu mingi sana, tumejuana zaidi tukiwa na Bwana Monk. Bwana Madam Ruth, si umesikia story ya Monk pia yeye na yeye aliachwa?
Eh. Eh, nimesikia kweli.
Hivyo ndo ilikuwa.
Eh, inakuwa tough sana.
Sasa yeah, so what I can tell you, hii life iko na vituko.
Bado hiyo kitu si mchezo. Yeah. Yeah.
Unaweza fikiri zile vituko ulikuwa unafanya hapa mlikuwa na dadako ni vituko. Mimi nimeona vituko mingi na hii macho yangu. Ni vile tu siwezi sema.
Mm.
Eh? Mwenyewe pia bibi mama wangu na alikuwa na vituko zake. Amefika. Ah, sawa. Karibu karibu.
Karibu. Hao ni wageni wako.
Ah, wow. Jerry! Wow! Good. Ooh, karibuni wanangu. Wow. Hadi tunaanguka oye. Mko poa? Mmeshinda poa? Ai, nimewamiss. Oye, nimewamiss sana wanangu.
Bwana Ayubu,
Wow.
Yeah.
nakuona unaingia mdogo mdogo.
Eh, niko hapa
Kujeni tukae hapo wanangu.
Umeingia na shule yako.
kabisa kabisa. Habari yako?
You brought the angels in the building.
Yeah. Habari director.
Yeah, niko salama.
Baba.
Karibu kiti ndugu yangu.
Ndio. Ah, mimi sikai, nina
Kwa nini usikae ndugu yangu? Ngoja bwana. Hapo leo nisalimia maangel wako.
basi sitakaa
Eh, eh.
Kujeni kunisalimia, kunisalimie tu.
na dakika chache tu. Ah, ni sawa. Sisi tuko salama, tunashukuru Mungu.
Eh. Okay.
Yeah.
Mama, anaitwa nani aka? Hebu nikumbushe kuna Jordan, Jordan anamjua.
Eh, huyu ni Jordan, mwanaume huyu anaitwa Jarini.
Mwanaume huyo. Ehe. Jarin.
Eh, Jarini.
Kweli
Kweli
Yes.
hapa.
unaona familia yako vile ina furaha ndugu yangu. Umebarikiwa.
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu.
Okay.
Eh, ndio.
Ah, Jordan, mambo?
Wanangu nimewamiss. Mmeenda wapi? Mlienda wapi kweli? Eh? Baba Jaren, ulipeleka watoto wangu wapi kweli?
Ndio. Watoto walikuwa kwenye mikono salama, walikuwa na baba yao. Kwa hiyo hakuna mashaka watoto wakiwa na baba yao. Na sioni kama kuna shida. Eti bwana director, hakuna shida yoyote, watoto wakiwa na baba wako sawa.
Ehe. Ehe.
Eh, wako salama kabisa.
Wapo salama kabisa. Ah, okay.
Nimewamiss wanangu sana.
Eh, kwa hiyo hakuna tatizo lolote.
Ah, acha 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 acha.
Aki Baba Jaren, please naomba tu nisamee tafadhali. Please nisamee please, turudiane tu na watoto wangu pia wakuwe na baba na mama tafadhali, tusamee sisi.
Ah, watoto hata tusiporudiana, watoto bado wana baba na mama vile vile. Kwa hiyo hilo lisikupe shida.
Aki please nakuomba tu, najua nilifanya mambo yenye si mazuri, lakini naomba tafadhali please tusamee sisi.
Watoto wako sawa. Nimekuja hapa ili uweze kuwaona watoto
Aki please nakuomba tu, niko chini yako please, usamee.
kwa sababu ulisema kwamba unataka kuona watoto, nikasema acha nikuje na watoto wakuone dakika chache ndio tuweze kuondoka.
Aki nisamee, tunajua tulifanya kitu si kizuri, tusamee Aki tafadhali.
Kitu kizuri kipi? Nyinyi si mlikuwa mnafanya mambo ambayo mnayajua.
Ah, tusamee tu please.
Niwasamee na nani? Niwasamee na nani? Maana wewe ndio mke wangu.
Urudi kwa nyumba yetu, turudi, turudiane wote tafadhali, naomba.
Niwasamee na nani? Na nani? Sasa hiyo habari ya kurudiana si saa hii. Sasa hivi nimekuletea watoto ili uweze kuwaona watoto, uweze kuwasalimia, niweze kurudi na watoto niwapeleke mahali ambapo wako salama.
Aki tafadhali, mimi sitaki kwenda mbali na watoto wangu, tafadhali nakuomba please.
Ah, we watoto.
Please nakuomba.
Watoto si ndio hawa? Si umewafurahia watoto?
Ah, please nataka tu wote tukue pamoja wote tafadhali nakuomba. Najua nilikufanyia mambo si mazuri, nisamee tu please.
Yes, sasa hayo mambo ambayo sio mazuri ndio hayawezi kufanya mimi nikupatie. Hayo ndio yanayofanya mpaka mimi nisikupatie watoto.
Aki please nisamee.
Kwa sababu yale mambo ni mabaya. Hauwezi kuwa unatoka unaenda kulewa, unaacha watoto mahali ambapo sio salama.
Ah, ah, Haya, sasa nilikuwa nataka kwanza family time muongee kidogo.
Haiwezekani. Haiwezekani. Ndio.
Ruth, fanyeni hivi. Hebu kaeni chini hapa.
Bwana director, wewe kaa pale chini.
Haki siwezi kaa, please. Nisamehe tu please.
Tufanye hivi.
Please.
Mkiwa hivyo inakuwa ni kuna maneno mingi. Mkikaa chini tutazungumza vizuri ili tuweze kuondoa mambo mengi.
Mimi bwana director, mimi nimekuja hapa.
Yeah.
Nimekuja hapa sijakuja kukaa.
Sikia na mgeni dakika moja tu niangalie nani.
Sawa. Sawa.
Aki please, please, nakuomba usiende mahali. Nakuomba please, tafadhali, naomba tu tusamehe please.
Ah.
Nataka tuishi pamoja na familia yangu. Mimi siwezi ishi mbali na watoto. Hakika nimeteseka. Tafadhali kaa unaweza please tusamehe.
Sasa huo msamaha umetoka wapi?
Aki tafadhali tuachane na mambo yaliyopita tafadhali.
Yaani hayo machozi yametoka wapi? Yametoka wapi? Wakati wewe ulikuwa jeuri.
Nakuomba tu.
Wewe ni jeuri. Wewe ni jeuri, ndio maana siwezi kukuamini hata na watoto wangu hata dakika moja. Siwezi kukubali kirahisi rahisi hivyo. Yaani mimi siwezi kuuzwa kirahisi hivyo kama unavyofikiria. Mimi kitendo cha kuchukua watoto nilichukua ili wawe kwenye usalama na wewe uendelee na mambo yako, kwa sababu ulikuwa unataka kuishi unapotaka.
Nakuomba tafadhali utusamehe.
Director, nilileta watoto hawa ili aweze kuwaona, na penyewe nilikuja kwa sababu ya heshima yako, kwa sababu alinipigia simu akasema kwamba anakuja kwenye ofisi yako na akaniomba nije hapa.
Tafadhali nakuomba tu, mimi siwezi ishi bila watoto.
So mimi nilikuja hapa ili aone watoto. Na kitu kingine ambacho akijui ni kwamba mimi hawa watoto baada ya kuwachukua niliona inaweza kuja baadaye ikaniletea shida. So nilifanya kuchukua watoto nikaenda kuripoti polisi kwamba niko na watoto kwa sababu mama yao yuko hivi na hivi na hivi.
Watoto wangu.
Nikapeleka mpaka ile video ambayo mama yao alikuwa yuko club. Nikaenda pale nikawaonyesha video, nikawaambia jamani, sasa hivi mimi ndio niko na watoto. In case kitu chochote kitokee, basi ni mimi niko na watoto kwa sababu mama yao hayuko vizuri. Na nikawaeleza vizuri, nikawaambia kabisa mimi ni Mtanzania, nimeoa mwanamke ni wa huku Kenya, lakini after kuzaa na yeye akaleta mambo ambayo sio mazuri, kukatokea maisha za kifamilia, akaleta mambo ambayo sio mazuri. So ikabidi niwaeleze, wakanielewa, wakaniambia kwa mtindo huu itabidi watoto umekaa nao mpaka pale ambapo mzazi kama akili zake zitakuwa sawa ni sawa huko baadaye, lakini kwa sasa chukua watoto nenda kawalee watoto. So nikachukua barua nikaenda na watoto. Kwa hiyo hao watoto wako mikononi mwangu, lakini wako mikono ya polisi, ama niseme mikono ya serikali. Kwa hiyo wakiwa kwangu wako salama.
Naomba tu please, niishi bila
Kwa hiyo hizi habari yeye anapo
Sasa hebu msikize pia mke wako kwa sababu nimeona analia.
watoto tafadhali.
Ruth, tujaribu kujicontrol kwa sababu pia uko na watoto, si vizuri watoto wasikie ukilia hapa na uko na watoto.
yeah.
Nahitaji tu kabisa nije nisamehewe.
Ni sawa.
Mimi siwezi ishi mbali bila watoto kweli.
Sasa ni hivi, ndio.
Hilo jambo la polisi ulimfahamisha yeye?
Yeye siwezi kumfahamisha kwa sababu ni mtu ambaye hapatikani.
Sijui kabisa.
Yaani huyu hapa mimi siwezi kwanza kupoteza muda kuanza kumtafuta. Kama aliweza kutelekeza watoto na kaenda kwenye starehe, huyu si mtu wa kuaminika. Mimi nilienda ili kama yeye ataenda kuripoti polisi akawaambie tofauti na chenye mimi nimeenda kule, akisema nimeiba watoto, maana naweza enda polisi akasema nimeiba watoto. So nilienda nimtangulie, nichukue watoto niishi nao, ili yeye akienda ndio tuende polisi niwaambie niko na barua ndio hii, si nilikuja, ndio ajue.
Baada ya kuripoti walikwambia nini polisi wenyewe?
Wao waliniambia kwamba hizo ni kesi za kifamilia. Nikamwambia japo ni kesi za kifamilia na tunatakiwa tukazimalize kifamilia, lakini nimekuja hapa ili muweze kujua, akija kusema nimeiba watoto, mjue kabisa mimi sijaiba watoto, mimi ndio baba yao na niko na watoto na wako kwenye mikono salama. Lakini pia usisahau mimi ni Mtanzania. Huyu anaweza kunisingizia vitu vingi tu na nikajikuta niko ndani. Kwa hiyo nilienda kwenye usalama. Umeshaelewa?
Aki tafadhali tu please, naomba
So ni hivyo.
Haya.
msamaha.
Sawa.
Mimi haki, hata kama umeenda wapi, mimi nataka tu kuishi na watoto wangu na familia yangu.
Okay, iko hivi, sikiliza. Haya, nisikilize basi. Nisikilize. Nataka nikusikilize.
Siwezi ishi peke yangu.
Nisikilize basi. Nataka nikusikilize. Ukilia sitakusikiliza. Iko hivi. Haya, iko hivi. Mimi nilikuja na watoto. Sikiliza. Mimi nilikuja na watoto ili waweze kuja kukusalimia. Niachie mtoto huyu.
Mwache mtoto.
Na watoto wangu siwezi kuachia ukaenda na watoto wangu tena.
Achana na mtoto.
Mimi nimepambana na watoto.
Achana na mtoto. Hebu Jordan kaa hapa. Simama hapa kidogo.
Nikuja baba.
Usiende, usiende, usiende.
Kuja usiende baba.
Hakuna kuja.
Unajua mfai
Sikiliza. Ngoja, sikiliza. Hawa ni watoto. Ni mimi nilikuja hapa ili uweze kuwaona watoto. Kwa hiyo wewe unaweza kuniruhusu niende na watoto ili kama unanihitaji mimi tuweze kuongea. Tutoe watoto kwanza hapa. Tutoe watoto kwanza hapa ndio tuweze kukaa mimi na wewe sasa. Hatuwezi kusolve mambo ya watoto, tukasolve na mambo yetu sisi wawili. Watoto wakiwa. Kwa hiyo wewe cha kufanya hapa, wewe unatakiwa unipatie watoto mimi niende nao.
Mimi nitakusikiliza tafadhali, usiende, usiende tafadhali.
Hapana. Nipatie watoto. Niachie.
Nataka tukae hapa, sitaki uende tafadhali, tuweze kuongea.
Niachie, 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 niachie. Hapana.
Please, nataka tu tuweze kuongea tafadhali, sitaki kuenda. Tafadhali usibebe watoto wangu.
Niachie basi.
Haya, ona, ona.
Achia watoto, achia watoto, achia watoto.
Usiende,
Ona, ona bro.
Hapana, achia watoto.
usiende, usiende
Ona.
Hapana, achia watoto.
basi, usiende.
Ngoja.
Achia watoto.
Ona. Babake Jordan, saidia na simu.
Sitaki uende.
Babake Jordan.
Nana.
Hebu sikiza kwanza. Huyu ni mke wako na ngoja nisikize tafadhali. Kwa sababu ulinichagua mimi kuja huku uliniamini mimi.
Ndio.
Wacha niamini kwa hili nikikwambia tafadhali tu. Msikize kwanza kitu anakuambia ili pia sisi tukusikize kile ambacho uko nacho.
Ndio.
Haya, Mamake Jordan. Mamake Jordan, upo tayari labda kuongea na mume wako? Kwa sababu sasa machozi naona unalia kila. Tafadhali, uko tayari kuongea na mume wako msikizane?
Niko tayari kweli.
Haya. Haya, hebu muongeleshe bwana mke wako tafadhali. Kwa sababu tuko hapa ili tusaidiane, hatuyuko hapa kuharibu ndoa. Wakati mke wako amekuja hapa ametuelezea, amesema amemfukuza msichana sister yake, yani wamemalizana, sijui ametuambia vitu vingi.
Okay, ni hivi, sikiliza basi, sikiliza. Wewe ulikuwa unapea nafasi sister yako. Utafikiri mimi nimemuoa yeye. Ulikuwa akili zako ulikuwa umezipeleka wapi? Wewe si ulimwamini sister yako? Nataka unijibu.
Nilimwamini.
Ulimwamini sister yako, ukanidhalilisha mbele za watu, ukanifanya mimi sio kitu, ukanisingizia vitu vya kunisingizia.
Naomba unisamehe hayo yote tafadhali, please.
Si ni wewe ama ni mtu mwingine?
Naomba unisamehe hayo yote please. Nataka watoto wangu.
Hakuna mambo na kukusamee, hakuna mambo na kukusamee. Hapa kuna issue yangu mimi na kuna issue ya watoto. Umeshaelewa? Achana na watoto. Achana na watoto.
Watoto wangu.
Sasa iko hivi, unasikia bwana director? Iko hivi, sikiliza. Wewe si unataka kuongea na mimi? Ngoja kwanza, ngoja kwanza niongee na director.
Yeah.
Ngoja kwanza. Wewe si unataka kuongea na mimi? Nataka unijibu. Achana na watoto, waache watoto, waache watoto.
Niko tayari, niko tayari.
Unataka kuongea na mimi, si ndio? Ehe, sasa kama unataka kuongea na mimi iko hivi. Mimi huyu amepiga simu akiwa kwako na akasema kwamba anataka kuona watoto kwa sababu amewamisi watoto. Umeshaelewa? Mimi nilikuja hapa sio kumpatia watoto. Ukumbuke hao watoto nimeshaandikisha nani kule. Nikimwachia hao watoto sasa hivi akalala, watoto likiwatokea la kuwatokea, huoni kwamba mimi itakuwa ni shida? Wako kwenye mikono ya mama yao, lakini nimeenda kuripoti hao watoto wako mikononi mwangu. Umeshaelewa?
Sasa unataka aje?
Mimi nataka hivi, nimekuja hapa sio kumpatia watoto. Ninachokitaka ni kwamba kama yeye anataka tukae chini tuongee. Hatuwezi ongea, hatuwezi kusikilizana kama tuko na watoto tunavutana, mara watoto mara sijui nini sijui nini. Lazima watoto kwanza tuwapeleke mahali ambapo pako na tuwatoe hapa ofisini, niwarudishe kule nyumbani ambako ninakaa, niwapeane mtu awe nao pale. Ndio kama sasa tunakaa tunaongea, basi watoto wakati hawapo.
Haya. Okay. Ni nini unataka? Wewe unataka mke wako arudi back kwa maisha yako?
Mimi okay.
Haya,
Mimi sina shida. Mimi sina shida.
Wachaneni watoto wakae hapa.
Achana na watoto.
Wacha watoto.
Habari ya watoto, wewe umewaona watoto wako sawa? Hakuna mtoto ako na tatizo.
Haya, tuongee sasa. Tuongee sasa tafadhali. Mamake nani? Mamake Jordan. Hebu ongea kitu unasema kwa sababu kulia haitakusaidia. Hebu simama. Simama uongee. Ama watu kalia hapa juu. Kwa sababu kukaa chini si vizuri.
Niko sawa hapa kweli. Nataka tu chochote ataniambia nitafanya tu, chochote atakachoniambia nitafanya.
Na si useme basi. Haya, amekwambia chochote utakachomwambia atafanya. Unamwambia nini?
Mimi sina shida na yeye.
Na naweza kusema kwamba alikuwa mke wangu na sina shida na yeye. Kama anasema kwamba atafanya kitu ambacho nitamwambia, uko tayari kufanya?
Niko tayari.
Ehe, na kuuliza swali, wakati niko Tanzania, kuna mwanaume yoyote ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano naye ambaye mmewahi kulala naye?
Hakuna kabisa.
Na hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anakupatia pesa kama mwanaume wako?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe uko sawa?
Niko sawa kweli, niko sawa, sijaifanya hizo vitu mimi kabisa.
Uko tayari kunipatia simu yako niweze kuisanitize?
Niko tayari, chukua.
Kwa sababu iko salama. Ni sawa. Director, mimi nilikuja kwako ili uweze kunisaidia kufanya kitu ambacho yeye anasema kwamba yuko tayari. Nilikuja nikakwambia nataka kuona kama mke wangu ni mwaminifu, si ndio? Na amekubali. Wakati huo yeye alikuwa anasema oh, sijui ana mabwana na nini, lakini sasa hivi anasema kwamba amekubali tuangalie simu yake kwa sababu hana kitu chochote alichokuwa anaendeleza. Sasa kwa sababu amekubali, nafikiri kwamba hiyo kazi nitakuachia wewe sasa. Tukae chini tukupatie simu uweze kukonfirm hayo mambo ambayo anayasema yeye. Mimi nikikuta yuko salama na simu yake haina mambo mengi, haina shida. Kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Mimi nilikuwa nataka ni confirm tu nione kwamba okay, kuna upendo bado ama upendo umekatika. Lakini kama upendo bado upo, haina shida, mimi sina shida. Sina shida. Kaa hapa. Kaa.
Haya, umesema uko tayari kufanyiwa?
Ndio, niko tayari.
Haya.
Niko tayari kweli.
Sawa sawa basi. Sasa tutafanyaje? Tu hiyo sanitize saizi.
Hatuwezi kusanitize sasa hivi mbele ya watoto. Hawa ni watoto. Tutaanza kuvurugana hapo. Yanaweza kutokea hapo tukavurugana na hatuwezi kupigana.
But amesema yeye hakuna kitu chochote.
Yeye anasema hakuna kitu chochote.
Hakuna.
Ni sawa, tunaweza confirm. Lakini hatuwezi kuconfirm mbele ya watoto. Mimi najua. Yanaweza kutokea, alafu tukaanza kupigana mbele ya watoto na sio sahihi kupigana mbele ya watoto. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naweza kukuomba ni kwamba nimeleta watoto waone, ameshawaona, na kwa sababu amekubali kwamba tuweze kukaa chini tuongee, nichukue watoto, ama kama wewe utakubali, kama kuna mtu yeyote ambaye tunaweza kumwachia hapa, sijui kama wewe unajuana na watu, tunaweza tukawatoa hapa watoto tukampelekea dakika chache tu. Si amesema hivyo?
Aturudi pale chini ndio tupange ni wapi tutapeleka watoto ndio kama nini. Si umesema uko ready kusanitiziwa?
Niko tayari.
Uko tayari? Ndugu yangu uko sawa?
Mimi niko sawa.
Haya. Haya, kujeni.
Mimi niko sawa.
Kujeni tafadhali. Kujeni tukae hapo. Wacha nichukue watoto. Kuja. Kuja mama, mambo. Mambo.
Wewe nenda achana na watoto.
Kuja, kuja, kuja Ruth. Kuja Ruth. Keti chini. Keti chini. Wacha nimtafute mtu aangalie watoto pale kando. Si lazima uende naye, aangalie watoto pale. Sawa? Eh. Nataka kwenda kwa mama. Nataka kwenda kwa mama. Nataka mama. Haya, enda kwa mama. Sawa? Ndio huyu mtoto. Hakuna mtu anakunyang'anya watoto, Ruth. Watoto ni wako, sawa? Watoto ni wako. Sawa, haya. Nikatie hapo, nitafute mtu wako nini kwa watoto.